Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Katibu tawala wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Stella Msofe, ameeleza umuhimu wa kutoa elimu ya upandaji miti kuanzia ngazi ya msingi ili vijana wanapokuwa wawe mabalozi wazuri wa kutunza na kuhifadhi mazingira. Akizungumza mara baada ya kushiriki zoezi la upandaji miti lililoshirikisha shule zaidi ya 10 kutoka mtaa wa Mbezi Beach B, kata ya Kawe, Msofe amesema suala la utunzaji wa mazingira ni la msingi na hivyo jamii inapaswa kushiriki kikamilifu.
Kila mmoja anafahamu kwamba mti ni muhimu. Kwenye miti tunapata vitu vingi sana, tunapata rasilimali nyingi sana tukiwa na miti. Lakini tumeona kwamba tukijikita zaidi katika kuwaelimisha watu wazima ambao pia wanaweza wasione tija hii. Kwa hiyo sasa tumeamua kujikita katika kuelimisha watoto wadogo. Wakiwa wadogo wao wanaweza kwenda kwa wazazi wao wakawaambia umuhimu wa kuwa na miti majumbani, lakini pia na mashuleni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbezi Beach B, Asha Voniatis, amesema atahakikisha mtaa huo unakuwa mfano kwa jamii na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam katika suala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Katika mtaa wangu tumepanda miti zaidi ya 1000 na nina imani kabisa na kila wananchi ambao miti imepandwa kwenye majumba yao waweze kuiangalia na kutunza mazingira. Tukiongelea mazingira ni mapana sana. Kwenye mazingira kuna upande wa miti, kwenye mazingira pia kuna usafi. Kwa hiyo pia wapende kujishughulisha na usafi nje ya nyumba zao na ndani.
Ninachokiona kwa watoto hawa baada ya kupata elimu ya upandaji miti ni kwamba sasa naamini kabisa taifa letu au nchi yetu haitakuwa na majangwa tena. Miti itakuwepo, na kwa kuzingatia kwamba miti ni uhai, kwa hiyo miti ni kila kitu.
Nashukuru chama tumeshirikisha serikali na tumepanda miti kama unavyoona wanafunzi na unaona jinsi walivyo wako kwenye kivuli. Kwa hiyo miti ni muhimu sana kwa sababu tunapata matunda na vivuli pia.